Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Kulingana na vyanzo vya habari vya taifa hili la Kenya pamoja na taifa jirani la Tanzania, vimeweza kuripoti kuhusiana na kutoweka kwa mwanaharakati wa nchini Kenya Mwabili Mwagodi. Haya yote yaliweza kutokea katika jiji kuu la Dar es Salaam, Tanzania, Julai tarehe 24 mwaka 2025. Mwanaharakati huyu ripoti yake kutoweka imeweza kucheleweshwa kusubiriwa kwa takriban masaa 24 yaweze kukamilika bila uwepo wake, ndipo iweze kutangazwa ameweza kutoweka. Familia imeweza kuingiwa na hofu kutokana na jambo hilo kumkuta mmoja wao. Mwanaharakati huyo ameweza kutoweka akiwa katika taifa jirani la Tanzania. Ila mtazamaji wangu, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi tungependa mufanye jambo la ungwana kabisa kwa nyinyi hapo, muweze kutupa support yenu kwa kubonyeza alama ya like pamoja na maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Naam, mtazamaji, baada ya siku ya leo mwanaharakati huyo kumaliza takriban masaa 24 baada ya kutoweka kwake, familia imeweza kumkosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yote Rais Mama Samia Suluhu Hassan anazidi kuhusishwa kuwa mhusika mkuu kwa kumteka ama kutuma watu waweze kumteka mwanaharakati huyo, jambo sawia na lile lililoweza kumkumba mwanaharakati wa nchini Kenya Boniface Mwangi pamoja na wa taifa jirani la Uganda Agatha Atuhaire, jambo ambalo hivi sasa familia yake iko mbioni kukosoa uongozi wa awamu ya sita, wakidai ya kwamba ni vyema kumwachia mwanaharakati huyo Mwabili Mwagodi ili aweze kurejea nchini Kenya. Mwanaharakati huyo katika taifa la Kenya ni mashuhuri kwa yeye kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza katika makanisa na hata yeye kujihusisha katika maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na vijana wa Gen Z. Huenda ndizo nguzo ama sababu kuu zilizoweza kuchangia kutoweka kwake katika taifa jirani la Tanzania. Wakenya wengi wameweza kulaani jambo hilo la kikatili kutokana na lililoweza kufanyika awali kwa mwanaharakati Boniface Mwangi ambalo liliweza kuvunja mioyo ya wengi. Hivyo basi tungeweza kumtakia usalama popote alipo na pia asiweze kudhurika kwa njia moja ama nyingine. Vile vile itaweza kuwa furaha iwapo Mwabili Mwagodi ataweza kuachiwa akiwa salama na familia yake na kurejea nchini Kenya. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.